Karibu Tuzo Online.
Yaani unaweza ukafika mtoni wewe ukaweza kuogelea. Ila kwenye kina kirefu usiweze kuogelea.
Katika dimba la BENJAMIN MKAPA leo kinaumana hapa. Msimu uliopita Dar es Salaam Young Africans aliibuka na ushindi mbele ya MTIBWA Sugar ambaye alikuwa dhaifu hali, alikuwa anahitaji alama moja au pengine kushinda aweze kwenda kutocheza ile playoff, lakini mwananchi akamkamia. Leo mambo yatakuwaje? Tupo na wananchi hapa, kama ulivyoona wameanza kutetema mapema. Sijaona mkipiga ile, hamjatetemeka au vibe chache?
Hapana, tumeipiga hiyo.
Vibe zipo, mbona tumepiga?
Tumeipiga.
Mnione ya kutetema ile, twende.
Tetema lazima yani.
Bwana, wana vibe sana na tunapiga nao story hapa mpaka mwisho wa mechi. Baadaye mambo yatakuwaje? Sisi tupo hapa, tutakupa ripoti zote za kile ambacho unakihitaji kukipata hapa. Endelea kutazama Tuzo Online, tunakuletea kile ambacho unastahili hapa. Ngoja tupige nao story kuelekea mchezo huu. Hivi ndivyo hali ilivyo pia katika maeneo mengine hapa unavyotazama uwanja wa BENJAMIN MKAPA.
Naona mapema kabisa hapa, nini kimewaleta jamani? Mapema kabisa hivi?
Naam.
Tusajiliane basi kidogo.
Kilichotuleta leo nia na mazumuni ni kuangalia mechi ya Mtibwa zaidi ya Yanga.
Zaidi Yanga. Bana, ukitazama Mtibwa msimuni kama amejipanga vizuri sana, hata ukiangalia kwenye msimamo wanaonekana kuwa bora zaidi. Nini kinawapa nguvu kwamba mtafanya vizuri siku ya leo?
Wamejipanga kweli, lakini kutokana na mechi yenyewe na ukubwa wa timu ambao wanakutana nayo leo itakuwa vigumu kwao kupata matokeo kwa siku ya leo,
Kwa nini ugumu unatoka wapi?
kutokana na ubora wa kikosi chetu cha Yanga.
Aziz Ki ambao mnamzungumza ni kama hajafunga goli mpaka saa hizi. Sasa mnasemaje?
Kikubwa kwamba hatutegemei mchezaji mmoja, wachezaji wako wengi na maforward wako wengi, kwa kama asipofunga Aziz Ki basi Mayele atafanya yake.
Kabisa.
Naam.
Unasemaje bwana? Utakuangalia kamera pale vizuri.
Mimi nasema yani kwa kuwa sisi ni Yanga ni timu kubwa, kwa kuwa kwamba Aziz Ki sawa, kwa sababu si mastreka tupo wengi, kuna Mayele. Kwa hata asipofunga Aziz Ki, Mayele naye atafunga, na hata kama asipofunga Mayele kuna Feitoto.
Ni ya kweli anazungumza? Ni kweli kabisa. Kabisa.
Kuna Feitoto naye lazima atafunga. Kwa hiyo ni kocha wetu sisi, kocha Nabi ni ana uwezo mkubwa sana, kwa sababu ukiangalia hata Mtibwa atakuwa anamwangalia sana Mayele, Aziz Ki.
Hawezi kutusumbua kwa sababu kwamba
Kwa sisi hawezi kutusumbua.
Bwana, mnasemaje kama hawezi kusumbua hivyo?
Kwa sababu kwa ukubwa wa timu yetu ambayo jinsi ilivyo na usajili tuliofanya ni usajili bora ambao nipo usajili imara zaidi.
Usajili bora na imara sana. Hasa upande gani nafikiri msimu huu mmewini sana?
Sisi yani kwenye safu ya viungo tunaye, kwenye safu ya ufungaji naye mastreka tunaye.
Bana, Loza Kambole ni kama hajapata mechi yote na yupo tu na mlimsajili au mkupigwa pale katika usajili msimu huu? Apewe nafasi au kiwango kile kidogo.
Unajua ukishakutana na the big match, kwa hiyo lazima uangalie mchezaji ambao mwenye kiwango ambaye anaweza akaperform vizuri akashinda.
kweli wamesajili, ila kwamba inawezekana kama wamesajili majina na wazee pia.
Kabisa.
Ni kweli kabisa.
Oh, una shughuli ya Moses Phiri. Au bro ukiwa na shughuli ya Malawi ile. Unajua nyinyi mizungu.
Hamna, unajua nini?
Amkona ile shughuli ile.
Sikia nakwambia.
Lile goli ile uliona.
Unajua ni nini? Unajua kingine wengi unajua wanaangalia jina kwa sababu wanaangalia da mchezaji fulani huyu jina lake kubwa kwamba lina trend sana mtandaoni, ngoja tumsajili. Kumbe hawaangalii mchezaji. Na ndio maana
Lakini si ni goli ile bwana uliona kwa Malawi kule.
kushinda goli sio tatizo. Kushinda goli hata mimi ukiniweka uwanjani, ukinipa pasi, ikikaa kwenye move naweza kushinda.
Kabisa. Namba ngapi unacheza?
Kabisa yani.
Namba ngapi?
Mimi napiga 9, napiga 11, napiga namba 8.
Uko vizuri kabisa.
Niko vizuri kabisa, afu mimi natumia kushoto mzee.
Sawa bwana. Unavyoiona Yanga ambavyo mlicheza dhidi ya Zlan na mechi nyingine ambavyo mnaiona. Kwanza wewe kama mwananchi umtafika wapi kimataifa nyinyi?
Kusudio letu kwa mwaka huu kwamba tuweze kufika hatua kubwa zaidi na ikiwezekana hata kubeba na kombe lenyewe kabisa kulirudisha nyumbani hapa.
La Afrika.
Naam, naam.
Wananchi mnaota nyie. Kombe la Afrika kabisa.
Ni kweli kabisa, hayo ndo
Unajua kuna watu wanaitwa Casablanca, kuna watu wanaitwa Al Ahly, Mamelodi.
ndio. Naam.
Mnasema hii kombe mnalibebea wapi?
Wao wanaitwa Casablanca, Mamelodi, lakini na sisi tunaitwa Yanga wananchi.
Yanga mabingwa, unasemaje mwananchi?
Naam, naam, naam.
Timu ya umesikia?
Unaungana naye kweli?
Timu ya wananchi kwa sasa ni mabingwa kihistoria na tutaendelea kupambana na ili kombe kiuhakika, nia na mazumuni lazima tuchukue tukipambana. Kwa sababu
Aziz Ki nasikia amechukua hela zenu zote kwenye usajili.
sio kachukua hela zetu zote katika usajili. Si hela bado zipo, wananchi hatujafulia kama Simba.
Kwa wananchi mmefulia sasa.
Simuona Simba sana losa losa, wameshindwa kuwachukua wachezaji, wameacha wenzao wamechukua.
Nani wamemshinda pale Simba? Nani?
So wamemshindwa nani huyu? Mchezaji gani huyu?
Nani Manzoki?
Manzoki wamemshindwa.
Manzoki. Wanasema wana makubaliano akakuja yule.
Hamna, wamemshindwa.
Kwa hiyo mfuko ulipelea.
Mfuko ulipelea, yani kwamba ni sasa hizi sasa sijajua kama meneja wao nani Mo, sijui kama kaishia wapi.
Bosi, big boss yule.
Big Boss kafulia au la sivyo sio timu haifanyi vizuri, ndio maana unakuta wameshindwa.
Bwana Fiston Kalala Mayele ni mmoja mchezaji ambao achana na msimu ambao umepita, lakini hata msimu huu unaona kasi ambao ameanza, licha kama kuna maingizo mapya. Binafsi kama wewe unamwona wapi Fiston Kalala Mayele?
Fiston Mayele mimi binafsi namuona kwamba ni mchezaji ambaye anajitahidi na ni mchezaji ambaye anajitahidi, ni mchezaji ambaye mwenye upeo mkubwa sana. Na anafanya vizuri kwa sababu hata ukimwekea mpira kwenye move ana uwezo, yani ana uwezo wa kufunga. Si ndio? Na hata kama akishaona mimi hapa siwezi kufunga, anatoa pasi. Kwa mfano mechi iliyopita Mayele alikwisha jiona kwamba mimi hapa siwezi kufanyaje? Siwezi kufunga. Akaja akamtengenezea Aziz Ki, akaja akamtengenezea Faisali. Ushaona? Yaani kwamba ni mchezaji ambaye sio mchoyo. Yaani anatumia uwezo wake na akishajiona kwamba ameshindwa, yani ni sio mchoyo, yani anatengenezea pasi wengine ili waweze kushinda.
Kwa hiyo wameona wenyewe kilichotokea, tumetetema na bado ile ilikuwa ufunguzi. Kwa hiyo tunaingia katika ligi, tukikutana nao tarehe 23 watakiona. Lazima turudie tena kwenye kutetema.
Wananchi mmeanza kutuma salamu tarehe 23 mapema kabisa hii.
Yani ndio hivyo. Yani lazima tuanze kutuma salamu. Kwa sababu tunajiamini na kikosi chetu tulichosajili, tunajiamini na kocha wetu Nabi. Kwa hiyo mambo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo tunawaambia na raia wengine na timu zingine kwamba wajipange mwaka huu kwa Yanga. Yanga tupo imara.
Nabi anaonekana kuwa kocha ambaye anamudu sana soka la Tanzania, na upande wa pili unaonekana ndani ya miaka 5 amewafurumisha makocha kadhaa. Ni Nabi unadhani ana win sehemu gani? Yaani sehemu gani anafaulu sana kwenye klabu Yanga?
Nabi katika sehemu ambayo katika klabu Yanga katika sehemu ambayo anayomudu sana. Kwa mfano katika safu ya ushambuliaji. Yaani anajitahidi kwa kweli. Kwa sababu hata akiangalia timu yani ambayo ikiwa inashambuliwa anajua hapa nifanye vipi ili mradi aweze kuimudu timu na kuweza kupata matokeo.
Juma Mgunda, unamwambiaje Juma Mgunda?
Mimi usia wangu kama alivyoambiwa na Bwana Haji Manara kwamba alivyokwenda kule asibebe begi zote za kutoka nazo nyumbani kwake. Vile alivyokwenda aende na msuli wake na suruali moja inatosha, maana yawezekana ikawa mechi ile, mechi inayofuata ikawa ndio mwisho wa yeye kuelekea kuendelea kubaki pale Simba, akarudi Tanga.
Kwa nini?
Kwa hiyo usia wangu bado upo pale pale kama Haji Manara, asiende na vitu vingi kule, atapata shida kukodi toyo kurudisha mizigo yake Tanga.
Kwa nini unasema atapata shida? Kwa nini?
Hawachelewi, mechi mbili wakiona uendi vizuri wanakutimua.
Unadhani shida ni nini sasa kama anatimua timua?
Tatizo kwamba mechi nyingi wanapokwenda uwanjani huwa wanatarajia wanatoka na matokeo nyumbani. Kwa wanabeba matokeo mfukoni.
Ni matokeo anabeba mfukoni kabisa.
Kwa hiyo wakienda wakikuta tofauti na vile ambavyo walivyokusudia, ndio kinakwenda kupelekea mpaka wafukuze mpaka kocha na baadhi ya mabenchi mengine ya ufundi kutimua timua. Hayo ndio matatizo makubwa waliokuwa nayo ndugu zetu.
Unamwambia Juma Mgunda kuelekea mechi za ligi kuu, nataka kuja.
Yani mimi unasikia namwambia Juma Mgunda kwa timu ya saizi yani ili kwamba wakitaka waendelee vizuri katika mechi ya ligi kuu, naomba watengue pale tu benchi la ufundi, watengue na kocha wao nani huyu Matola, kwa sababu Matola unajua ndo anakuja kuikosti Simba na Simba naye ndo inakuwa
Huyu nani? Matola. Kwa nini? Kwa nini anakuja kuikosa? Kwa nini anakuja kuikosa?
Matola anaikosti Simba kutokana kwamba mbinu hana. Yaani mbinu zile hana kwa sababu
Lakini amekuwa kocha pia Taifa Stars pia.
jue umekaa na wazungu takriban miaka 7, unashindwa kuijua mbinu ya mchezo. Kwa hiyo ni changamoto pia. Kwa hiyo nadhani kwamba akimtoa yule akimweka mwingine wanaweza naye wakajitahidi, ila sasa wawe makini. Yaani Yanga tunaendelea kupambana. Yaani na Yanga na kombe hili naye lazima liwe mikononi mwetu, lazima tulibebe tukiwemo kama wananchi.
Kwa maoni yako unaona Yanga mnakuwa unbeaten tena, hamfungi tena msimu huu? Mnaweza mkachukua kombe bila kufunga?
Msimu huu tunaweza kuchukua kombe bila kufungwa. Kwa sababu tuko imara na Nabi naye anajitahidi, na akishaona timu kama hivi imeshambuliwa anajua mbinu, kutumia mbinu mbadala kwamba afanyaje ili aweze kumudu timu ikaenda sambamba na tukaweza kupata matokeo.
Kwa hiyo kwa saizi wapinzani wenu ni akina nani kwenye ligi kuu? Kwa sababu nyinyi mnasema hamfungiki kabisa.
Yaani kwa sasa hivi naweza kusema wenda hawa KMC. KMC unaweza kusema kidogo wana uwezo wakiingia uwanjani wakapambana, na pia ni Azam. Lakini kwa Simba sioni utofauti kwamba yani Simba na Ruvu Shooting mimi naona hakuna utofauti kabisa.
Simba mbona hamna? Kwani ligi anaongoza nani?
Ligi anaongoza Simba, ila kwamba Ni bado sana kwa sababu uongozaji wenyewe anaongoza kwa goli moja. Kwa hiyo unaona kwamba ni bado sana. Ni mapema mno kusema kwamba yeye ndo anaweza akawa juu katika wakati wote.
Cha mwisho kwa mashabiki wa Yanga, nataka uje usimame hapo watazame, waambie hapo.
Cha mwisho mimi nachozungumzia, mimi nikiwemo kama shabiki wa Yanga, nasema kuongoza ligi sio shida, sawa? Kwa sababu unaweza kuta mtu mzima akaongozwa na mtoto. Ila namwambiaje kwa Simba kwa ligi hili hawezi kuchukua. Yaani unaweza ukafika mtoni wewe ukaweza kuogelea. Ila kwenye kina kirefu usiweze kuogelea. Ndio kama alivyokuwa Simba.
Bana, shukrani sana.